Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado mwanadada Zari the Boss Lady kukomea kwenye ujumbe wa kwanza wa kufungulia mwaka, lakini vile vile bado anazidi kutudondoshea jumbe zingine ambazo tunaona bwana tukusogezee, kwa sababu Zari the Boss Lady unajua tena ana mashabiki wengi bwana.
Wengi sana ya.
Kwa Together wengi, watu wengi wanamkubali, wanampenda.
Wanampenda alafu
Hata kama umpendi jamani, sasa hivi ni tunasema ni new year.
Tunaacha zile chuki tunaziweka pembeni, tunafanya vitu vingine ambavyo ni positive zaidi.
2021 tuacheni chuki.
Pambania maisha yako, usimchukie mtu kwa sababu tunaishi mara moja.
Yeah.
Maisha ni haya, maisha yenyewe mafupi sana.
Kweli kweli.
Kwa hiyo tunaishi mara moja, kwa hiyo mpende mwenzio nini fresh.
Hapa naona ujumbe wake wa kwanza ndo ule wa first rule of 2021 is not to dwell on what went wrong in 2020. Kwamba bwana sheria ya kwanza ya mwaka 2021 basi tuacheni kuishi kwenye vile vitu ambavyo vilienda hovyo kwenye mwaka wa 2020.
21. Yeah, kwa mwaka jana.
Sasa Zari the Boss Lady bwana kukomea hapo, bali tena akaja akaposti tena picha akiwa amegeukia nyuma, ametuonesha mgongo na kuja kuandika huu ujumbe ambao anasema kwamba the last day of the year is not that different of the last day of the month. But it is kwamba but it is peculiar because it ushers us into a new year.
Okay.
Nasema kwamba it is not by our power that we are able to see today. Quite a lot of people had different plans and promises for the year, but they couldn't see the last day. Asema that is why we need to pray a unique prayer throughout the year till the last day of the year to appreciate God for their protections, surprise and provisions from the beginning of the year to this very moment. Anasema it is paramount in a right thinking man life. Anasema I wish you, your family, your friend, as well as spent new year ever and better tomorrow. I'm not sure about prosperous, especially with what we are faced with COVID-19. Stay safe, wear your mask and sanitize all the time. One life, one love. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika, ambapo kwa Kiswahili hapa tunasema kwamba siku ya mwisho ya mwaka sio tofauti sana na siku ya mwisho ya mwezi.
Kweli.
Lakini ni ya kipekee kwa sababu inatuingiza katika mwaka mpya.
Okay.
Anasema sio kwa uwezo wetu ndio tunaweza kuiona leo. Watu wengi walikuwa na mipango na ahadi tofauti tofauti kwa mwaka, lakini hawakuweza kuona siku ya mwisho. Ndio sababu tunahitaji kufanya maombi ya kipekee kwa mwaka mzima hadi siku ya mwisho wa mwaka. Kumthamini Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake. Lakini vile vile kila kitu ambacho ameweza kutufanyia kutoka mwanzo wa mwaka hadi sasa hivi. Anasema kwamba hicho ndo kitu cha kwanza kwa mtu mwenye mawazo sahihi na maisha yake.
Okay. Kumwomba Mwenyezi Mungu kabisa.
Kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ambaye ana mawazo sahihi, mtu ambaye yuko vizuri kiakili, kibrain na kila kitu, basi kitu cha kwanza ni kuweza kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ameweza kumfanyia kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka.
Yeah.
Alafu akamalizia kwamba nakutakia wewe, familia yako, marafiki zako siku nzuri ya mwaka mpya na kesho njema.
Kweli.
Sina uhakika juu ya kufanikiwa haswa na yale tuliyokabiliana nayo ya COVID-19. Kaa salama, vaa barakoa, safisha mikono yako kwa sanitizer kila saa, kila dakika. Alafu akamalizia kwamba stay safe. Akamalizia kwamba one love. Anasema amesemaje hapa? Amesema one life, one love.
One love. One love, yeah.
Unaona? Kwa ni ujumbe ambao kwa kweli ameweza kutuandikia mwanadada huyu. Anasema
Mwisho Siku ya mwisho wa mwezi, ya?
siku Yani Siku ya mwisho wa mwezi haitofautiana na ya mwaka. Lakini
Ya mwisho wa mwaka yani tofautiana na ya mwisho wa mwezi.
Si ndio siku ya mwisho wa mwezi haitofautiana na ya mwaka.
Okay.
Lakini ya mwisho wa mwaka kidogo inakuwa na maana tofauti kwa sababu inatuingiza katika mwaka Lakini mwisho wa mwezi tuko kwenye ule ule mwaka.
Mwaka mpya. Tunakuwa baki kwenye ule mwaka ila tunaingia mwezi mwingine.
Tunaingia mwezi mwingine.
Kwa hiyo ndio tofauti. Na kwamba kuna watu wengi pia ambao walitamani sana kuweza kuiona ile siku ya mwisho lakini hawakuweza kuiona.
Lakini hawakuweza bwana. Kuna mtu unajua alifariki ile saa 6 na dakika, yani saa 6 kamili au saa 5 na dakika 59.
Wengi sana. Saa 6 kamili. Ile saa 6 kamili. Watu mtu akawa
Hakuona mwaka.
hakuona hata mwaka. Kwa hiyo ndio hivyo, tunamshukuru sana sisi ambao tumeweza kufanikiwa kufika.
Tayari bwana. Ndio maana anasema, anasisitiza kwamba jamani, haunatakiwa bwana umshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo amekutendea kuanzia mwanzo wa mwaka hadi leo.
Yeah. Mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru na wewe sio special sana ukajiona kwamba mimi na mbona mimi nimefika tu nitafika. Hapana, ni upendo tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapo
Ndio maana akasema kwamba kwa mtu mwenye akili timamu basi lazima mshukuru.
inabidi kuomba sana kwa maombi ya kitofauti ya kipekee. Unaomba Mwenyezi Mungu aisee, nakushukuru sana kwa sababu umeweza kunifikisha siku ya leo, nimeweza kuona mwaka mwingine pia, kwa sababu unajua ulipokuwa hata mwaka 2000 pale ukiambiwa kwamba hivi mwaka 2021 tutafanya hiki na hiki, mbona 2021 miaka mingi tutafika kweli? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umefika, tumeweza kuiona leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza.
Watu wana plani za miaka 10 ijayo.
Yeah, mtu anakuwa anafikiria kwamba ikifika mwaka 2030, sasa ukaanza kufikiria mwaka 2030 kwa tutafika, utakuwepo, lakini kumbe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi ambayo unayafanya unaomba kila siku, basi utafika na utakuwa mzima.
Utakuwepo.
Tuamini katika hilo, tutafika salama.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba so beautiful my boss queen. Zazi Boss Edi akaja akamwambia kwamba thank you king. Mwingine anasema kwamba happy new year, beautiful. Anasema we pray for more and more life. Huyu hapa mwingine anasema kwamba boss as boss. Love you mama T. Kuna mwingine anasema kwamba keep it up girl. Mwingine anasema kwamba happy 2021 inshallah. May Allah bless your entire family. Amen. Mwingine anasema kwamba amen, wish you the same mami. Wish you the same mami. Au sio? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Anasema kwamba happy new year boss lady na malove love kama yote bwana. Watu wanaweka mafaya manini, unajua zile.
Watu wanaonyesha upendo. Huu mwaka mpya ndio wayapunguze. Maana sio hao watu, mtu anaweka moto, mtu anaweka si nini. Kuna emoji zingine ambazo za msiba mtu anaweka moto, yeah, anaweka mara nyota.
Hata kwenye habari za msiba mtu anaweka fire.
Kwa hiyo vitu vingine vipungue bana. Huu mwaka mpya nitakuwa andika maneno.
Andika maneno.
Hata tu asante. Andika tu kitu kifupi. Mwaka mpya bana utakuwa tubadilike. Ni hatari sana ndugu yangu. Kwa hiyo ujumbe kama hizo bana, ujumbe wa Zari the Boss Lady tumeona kaandika jumbe mbili tofauti tofauti kabisa, kwamba sherehe ya kwanza ya kuingia mwaka huu tu ambao tutakuwa uishi tofauti na mwaka jana. Tofauti kama ulikuwa mnyonge sana, au ulikuwa unaonewa sana, basi mbadilika.
Kwa jambazi.
Wale watu wa kuonea nawe basi simama basi, kwa sababu yani simama upambane nao. Kama ulikuwa na tabia mbaya basi ziache, huu ni mwaka mpya, usiendelee kubeba zile. Ushangaa usiuone mwaka. Ukafikia tu hata mwezi wa pili pale wa tatu pale tunaanza kukuswalia. Kwa hiyo tunaishi tofauti, maisha mengine yaendelee.
Yeah. Wanasema kwamba kila panapokucha ni nafasi nyingine ya kufanya mapinduzi mengine tofauti na ya jana.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo bwana, tusing'ang'anie sana vitu ambavyo vilikuwa vinaturudisha nyuma, tukaendelea kuving'ang'ania, bali tusonge mbele.
Yeah. Kabisa.
Tusonge mbele na tufanye vitu vingine vipya kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuagiza.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.